Na ndio maana akaagiza ekari 5113 zimegwe toka kwenye msitu wa Tanzania. Eneo hili lipimwe viwanja, na hivyo viwanja vikatolewa utaratibu wake wa jinsi ya kuvifanya. Katika uhakiki ndio wamepatikana hao 1204, watu 1200. Kazi iliyonileta hapa ni kwa sababu lile zoezi la kupanga na kupima limekamilika na baadhi yenu wameanza kupata hati, na leo hapa nitakabidhi baadhi ya hati. Serikali za mitaa hawana mamlaka ya kugawa ardhi. Wenye viti wa vijiji na vitongoji hawana mamlaka ya kuuza ardhi za vijiji na vitongoji. Ndio sheria iliyotungwa na Bunge. Kule vijijini, sheria namba 5 ya ardhi imetoa mamlaka kwenye mkutano mkuu wa kijiji kama huu kuweza kukaribisha watu kijijini kwao. Msitu ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mali ya nani? Nani ni serikali?
Mimi hapa.
Sisi wote hapa ni serikali. Sasa ili iwe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio serikali ya mtaa, lazima tuwe milioni 61. Sawa sawa? Kwa wamiliki wa msitu huu ni Watanzania milioni 61.
Mheshimiwa Waziri, ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofikia leo. Kazi ni kubwa sana. Ila nakiri katika utekelezaji wa maelekezo yake yapo pia changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukikumbana nazo. Lakini tumekuwa tukikaa karibu kabisa na wananchi hawa na kamati yao kuhakikisha tunakwenda hatua kwa hatua. Pale ambapo tunaona kuna changamoto tunaisemea. Pale ambapo tunapata ukakasi tunaleta wizarani ili uweze kutupa maelekezo tuweze kuleta tena.
Kuja kwa wananchi tukafanya mkutano tofauti tofauti na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akapokea mapendekezo ya bei itakayouzwa kwa viwanja. Kwa jumla thamani ya eneo hili la mbele kwa kiwanja mita moja mraba ni shilingi 15,000. Lakini Mheshimiwa Waziri, tulipokea maoni kutoka kwa wananchi, lakini tukaileta kwako, ukashusha bei ukasema kwa wale walioko hapa mbele watanunua kwa shilingi 3,000 kwa mita moja mraba baada ya shilingi 15,000, ili wananchi hao waweze kubaki na viwanja vile ambavyo kwa sababu walikuwa wameshavinunua awali. Aidha, katika awamu ya pili watalipia kwa shilingi 2,000 na walioko chini kabisa watalipia kwa shilingi 1,000. Kwa maana kwamba mwananchi kwa kule mwenye kiwanja cha square mita 500 maana yake atalipia shilingi 500,000, mwenye square mita 1,000 atalipa shilingi 1,000,000.
Napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuonea huruma kutupatia eneo hili la nani Suluhu New City. Muda mrefu kweli tumeteseka. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa, namshukuru kiongozi wangu nani wa wilaya, mama yangu hapa, nawashukuru ndugu wote wale wapimaji, kamishna wa ardhi, nawashukuru sana kwa kutupatia eneo hili leo na tumepangwa vizuri. Kwa hiyo natoa shukrani zangu nyingi, sina cha